Okay. Hey, kipindi cha leo naona nikianze kwa kucheka. Kuna watu tukicheka kama tunalia. Unajua kucheka nako ni kipaji. Ya, karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo. Hii ni siku nyingine, ni siku ya furaha kubwa kwangu na kwako. Mungu ni mwema kila wakati. Unasema God is good all the time, all the time God is good. Leo tunaenda kuangalia hisia ya furaha. Na ndio maana ukawa pengine ukatahamaki kidogo ukashangaa, jamaa mbona leo ameanza kwa kucheka, amechanganyikiwa au ameelewa? No, kipindi chenyewe kinazungumzia furaha. Unajua furaha inatambulishwa pia na kicheko. Ukiwa unacheka umetabasamu, inaonekana wewe pia ni mtu mwenye furaha. Vipindi ambavyo vimekwisha kutangulia, tulikuwa tutaangalia hisia mbaya mbaya, depression, hasira, chuki na mambo ya msongo wa mawazo, hofu na mashaka. Leo bwana, nataka tujadili juu ya furaha. Furaha ni nini? Furaha ni kama ifuatavyo. Furaha ama joyful. Furaha huja au patikana pale ambapo mtu anapopata kitu kile ambacho roho yake inapenda. Ni kitu ambacho alikuwa anakitafuta kwa hamu kubwa na kwa muda mrefu. Unasikia ule msemo, pata kitu roho inapenda, pata kitu roho inapenda. Kama kuna jambo ulikuwa unalifukuzia, Wazaramo tunasema kulisarandia, ulikuwa unalisarandia kwa muda mrefu, labda ni mwanamke au masuala ya ndoa au masuala ya kazi, labda ulikuwa unapambana upate kiwanja, ujenge na nyumba, uwe na gari, uishi vizuri, au labda ni eneo la biashara ulikuwa unalitafuta kwa muda mrefu, ikaugharimu, ulitumia gharama kubwa kulinunua na nini. Kwa hiyo ukilipata likawa lipo kwenye umiliki wako, unafurahi. Unafurahi sana. Labda ulikuwa unaumwa sana, ukahangaika sana kwa wataalamu mbalimbali, baadaye ukaenda hata nje ya nchi kwa matibabu makubwa zaidi na uangalizi mkubwa, ukipona unafurahi. Labda ulikuwa unatafuta mtoto, umehangaika sana kwa miaka mingi, umekunywa dawa nyingi, umeenda kwa wataalamu wengi na baadaye ukapona, unafurahi. Kumbukeni kwa mfano kwenye Injili sisi kwetu wa Kristo kuna mwanamke alitokwa na damu kwa miaka 12, alihangaika sana kwa wataalamu mbalimbali na aligharamia karibu vitu vyote alivyokuwa navyo, lakini havikuweza kumfaa kitu. Hakupata furaha ile ambayo alikuwa anaitafuta mpaka alipokutana na Bwana Yesu. Na alipomsikia Bwana Yesu anakuja, akasema nitajibanza kwenye umati huu niguse angalau pindo la vazi lake na nami nitapona. Kwa hiyo aliamini kuna uwezo katika Kristo na kupitia yeye atapata furaha ile ambayo anaitafuta. Na kweli alipogusa pindo na ile chemchemi ya damu ikakata, akarudi kwenye afya yake na akawa na furaha kubwa. Hata Yesu alipouliza nani kanigusa, mitume anamwambia we, umati wote huu sokoni, watu kibao, kijiji wamekufuata hapa. Wewe unasema nani amekugusa? Mbona watu wengi wanakugusa? Hapana, sio kugusa na huko, kugusa kwa imani. Kugusa kwa imani. Na yule kwa sababu alikuwa amejawa na furaha alijitokeza na kusema mimi hapa nilikuwa changamoto moja mbili tatu. Akaambiwa mama, umepona, imani yako imekuponya, rudi nyumbani kwa sasa kwa ajili yako. Furaha kabisa, akarudi nyumbani. Ndugu wapendwa, furaha kwa kawaida ni ile hali ya kihisia ambayo inadhihirishwa kwa shangwe, kwa kuridhika, kwa kucheka, kwa kutabasamu. Hizi ni ishara za nje. Unapoona mtu anashangilia, anacheka, anatabasamu, anaimba. Kwa sisi wa Afrika mtu akiwa na furaha anaimba na kucheza. Mtu akiwa na furaha, muone mama shughuli ambaye labda anaozesha binti au anaozesha mtoto wake wa kiume, anaoa, wanaoa sasa, anavyokuwa anafurahi. Anasema ukienda kwenye sherehe, mama shughuli utamjua kwa jinsi alivyokuwa na amsha amsha ile shamra shamra na nini.
Kwetu sisi wa Afrika furaha tunaionyesha kwa kucheza. Hata kwenye mpira, kama mnaangalia mpira mnasikia goli limefungwa, ile akisema go, watu wanashangilia. Unaweza kama upo karibu na una pressure unaweza ukazimia. Furaha iliyopitiliza, furaha iliyokuu, furaha iliyoje, furaha iliyoje. Sasa wanasaikolojia na wataalamu wa mambo ya sayansi wanajaribu kueleza hisia hii ya furaha kwa kuipanga katika vipengele viwili. Moja, anasema ili mtu awe na furaha, anasema ni usawa wa hisia. Usawa wa hisia maana yake nini? Kwamba hisia chanya inapokuwa inatawala hisia hasi, basi mtu anakuwa na furaha. Maana yake nini? Pale mambo mazuri yale unayoyataka ukiyapata unakuwa na furaha kuliko mambo mabaya yanapotawala. Unapokuwa na magonjwa, una chuki, unahangaika, una mahangaiko, una madeni, una vikoba, una marejesho, unaumwa, sijui umeachwa, una matalaka, kama vile tulivyoona kwa vipindi vilivyopita, unakuwa hauna furaha. Lakini mambo mazuri yanapokuwa yametawala, una amani, ndoa yako inaenda vizuri, unalima, unavuna, unapanda, unapata, unafanya kazi, unapata mshahara kwa wakati, hauumwi, una afya njema, una usafiri wako, una mshahara wako mzuri, una biashara nzuri. Hivyo unapokuwa na mambo mazuri unakuwa na furaha. Pili, anasema kuridhika kwa maisha. Mtu ameridhika tu, unakuwa katika ile hali ambayo tunasema comfort zone. Unakuwa katika comfort zone, maana wewe unafurahi tu, yani kwamba okay, sina sana, sijapata vitu vingi sana, lakini naridhika, vinanitosha, vinanitosha. Mshahara naupata japo ni mdogo, lakini nawezesha kupata chakula, yani angalau mkono unaenda kimiani na nalipa ada za watoto wangu na wasaidia wazee wangu nyumbani. Hiki kidogo nachokipata si haba, si haba, kama kiatu cha araba, mambo yanaenda. Mwanahistoria na mwanafalsafa wa kale Aristotle alieleza kuhusu furaha. Alisema furaha ya kweli inakuja mara baada ya kutenda jambo jema. Anasema pale unapofanya jambo jema, labda umemsaidia maskini, au umefanya kazi umepata malipo, au umemwamkia mtu mkubwa kwa heshima, au labda umemfundisha mtu kitu alikuwa hajui jambo kamwelekeza, au labda umemlipia gharama mtu ambaye alikuwa hawezi kulipia gharama za matibabu au ada au nini, au labda umesaidia tu jambo lolote tu zuri ikamuondolea mtu shida na mahangaiko, basi unapata furaha. Kwa mfano kama mwalimu akamfundisha mwanafunzi akafaulu, basi mwalimu anapata furaha kwamba hajapoteza muda na ile kazi aliyoifanya imeonekana katika ufaulu wa wanafunzi. Lakini pia Aristotle, mwanafalsafa nguli huyo wa kitambo mkongwe, anasema hivi: happiness is the meaning and the purpose of life, the whole aim and end of human existence. Yani furaha ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Aristotle anasema, hata baadaye mwanafunzi wake Plato alikuja kusema kwamba chochote anachokifanya mwanadamu ni kwa sababu anajua mbele ya safari atapata furaha. Unaweza kumuona mtu anafanya kazi mbaya na ngumu na kuchosha, kwa mfano kama wanaochimba mitaro au watu wanaofanya kazi ambazo wanabidi wachafuke sana. Unajiuliza kwa nini wanachafuka hivi? Au unamkuta mtu kabeba kokoteni humo juu kapanda kaweka magunia ya mahindi, magunia ya mchele marefu hata yeye haonekani, lakini unaona anahangaika na furushi lake huyo, anahangaika nalo na mkokoteni. Kwa nini? Kwa sababu anajua mwisho wa siku kuna chochote atachopata, na hicho alichokipata kitampeleka yeye awe na furaha. Sasa furaha yetu inatutegemea sisi wenyewe. Furaha yetu inatutegemea sisi wenyewe. Tupo katika hali gani? Tupo na hali gani? Disposition yako ipoje? Wewe umejipangaje kupokea furaha? Kwa sababu kuna vitu vinaweza kuwa vya kuleta furaha usivione kama ni vitu vya kufuraha na kufurahisha. Mtu anaweza kana kukupa zawadi usipokee kwa furaha. Mtu anaweza akakualika kwenye sherehe usiende kwa furaha. Kwa hiyo furaha pia ni inategemea na sisi wenyewe tupoje. Kuna jambo mwingine linampa furaha, kuna mwingine linampa stress, yani mpe furaha. Na kufurahi sio tu lazima kuonekana unavyofurahi, unacheka, unatabasamu. Hata Dr. Remmy Ongala aliwahi kusema usinione nacheka ukadhani nayo furaha. Kuna watu wengine wanaweza kuigiza kwamba wana furaha lakini hawana furaha.
Wapo. Hata Mzaburi anasema mdomoni wanabariki, moyoni wanalaani. Sasa furaha ya kweli inatoka ndani ya moyo, sio katika mdomo wala sio katika, wakati mwingine uso unaweza ukawa unadanganya. Sikudanganye uso, sikudanganye sura. Mtu anaweza kaonekana ana furaha, kumbe tu anavumilia, ana pretend, anaonesha mbele za watu kwamba ana furaha. Kuna utafiti ambao ulifanywa 2013 mwezi wa 9 na taasisi mojawapo ya huko Marekani, New York Marekani, walitoa utafiti wao kuziangalia nchi zenye furaha zaidi duniani. Utafiti huu ulizua sokomoko sana kama mtakuwa mnakumbuka. Utafiti uliofanywa kubaini nchi yenye furaha duniani ulionyesha kwamba Watanzania ni watu wasio na furaha ukilinganisha na nchi nyingi, hata zile zilizo katika machafuko ya vita vyenyewe kwa wenyewe, kwa mfano Somalia na Congo DRC. Utafiti ulibaini kwamba Denmark ndo nchi na nchi zingine za Scandinavia ndizo zinazoongoza kwa kuwa na watu wenye furaha, wakati Angola ikiongoza kwa nchi za Afrika. Sisi Tanzania tunashika nafasi ya 39 nyuma ya nchi tano tu za mwisho mkiani Afrika kwa kutokuwa na furaha. Kwa hiyo umeona kumbe furaha haitegemei amani. Huenda mkawa mna amani, mmetulia, mpigani, lakini hamna furaha. Mnaonekana mna furaha, lakini kumbe ndani ya mioyo yenu hamna furaha, hamfurahi, hamna tabasamu la kweli, mnakuwa mna feki. Sasa ili tuwe na furaha tunatakiwa tufanyeje? Hapa mimi nimewapa njia 12 ambazo zitakusaidia wewe kufurahia maisha na kuishi vizuri. Moja, penda kufanya mazoezi. Mazoezi yanatufanya tuwe na furaha kwa sababu mazoezi yanasaidia kulainisha misuli iliyokaza. Mazoezi yanasaidia kuondoa tension. Unajua emotions, wale watu wenye miemko ya hasira na nini. Ndio maana huwa tunashangaa. Kwa mfano unakuta mtu anacheza mpira alafu anakuwa ana hasira. Huwaga tunashangaa kwa mfano kama ilivyokuwa Mario Balotelli au kwa hapa Tanzania yule rafiki yangu yule Haruna Moshi Boban Mnyamwezi. Yule jamaa alikuwa kuna kipindi yani kila akiingia uwanjani anapata kadi nyekundu. Kwa nini? Hasira. Kwa sasa tunashangaa inakuwaje? Michezo inasaidia sana kumfanya mtu anakuwa flexible, yani mtu anakuwa ananyumbulika, yani mtu wa mazoezi anaweza kupokea mashutumu, anaweza kupokea lawama, anaweza. Kuna mchezaji mmoja sasa hivi hapa Tanzania anaitwa Faisal Salum. Faisal Salum alikuwa Feitoto, kwa tafuta hilo jina Feitoto. Amehama kutoka timu moja, timu ya Yanga kwenda timu ya Azam, lakini anashambuliwa kweli kweli na washabiki wa timu ile nyingine ya njano wanamshambulia, lakini namuona mwenyewe ana relax, mpira anacheza na ana perform vizuri sana. Hiyo inaonyesha kwamba mazoezi yanasaidia kuondoa stress na anamfanya mtu awe na furaha endapo akiyatumia kwa ajili ya tiba na kwa ajili ya kumfanya ajisikie vizuri. Mbinu ya pili, relax often. Often relax, yani muda wote penda kupumzika, kufurahi, inakusaidia sana kuondoa msongo wa mawazo. Tatu, pumzika muda wa kutosha, lala usingizi wa kutosha. Kama vile simu inapokuwa imeishiwa chaji, unaipeleka kwenye nini? Kwenye switch ili betri lijae chaji liweze kuifanya simu ifanye kazi. Halikadhalika na wewe unakosa furaha endapo betri la maisha yako, betri la moyo wako linapokuwa limeishiwa chaji, unapokuwa umezidiwa na hisia hasi nyingi, chuki, hasira, nini, magomvi, unakuta umeishiwa chaji, unahitaji kupumzika, ulale vizuri, upumzike, unywe maji, ule chakula kizuri unachokipenda, usikilize mziki, burudika mwanangu. Dumisha mahusiano mema na watu, wewe sio kisiwa. Share love and positive feelings. Remember, we are social beings and we do not exist well in a vacuum ama ombwe. Sisi ni wanadamu, wewe ni mwanadamu. Huwezi kuishi kwenye ombwe, huwezi kuishi kwenye pango, huwezi kuishi katika andaki peke yako. Wewe ni mwanadamu. Dumisha mahusiano mazuri na watu, zungumza na watu, usijitutumue, usijione wewe ni mtu bora kuliko watu wengine. Wewe ni wa kawaida tu. Kwa hiyo watu walikuwepo hapa duniani wenye majina ambayo ukiasikia leo unatetemeka.
Wakina Bwana Yesu, wakina Mtume Muhammad, wakina sijui nani, na wasanii wakubwa, viongozi wakubwa, wakina Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, Yohane Paulo wa Pili, wanaongea dunia inatetemeka, lakini wapo wapi? Wameondoka. You are only human being. Wewe utabaki kuwa mwanadamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hiyo dumisha mahusiano mazuri na watu, usijione keki ukaanza kunata. Shauri yako. Tano, tunza tunu ya imani. Linda imani yako, endeleza imani yako, dumisha mahusiano mema na Muumba wako. Nenda kanisani, kasali na waamini wenzako, fata sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo katika dunia yako. Usijifanye Mungu mtu kwa sababu eti una hela, kwa sababu unamiliki viwanda, kwa sababu una magari mengi, kwa sababu una majumba mengi, kwa sababu una mke mzuri mweupe mwenye shepu. No, wewe ni mwanadamu tu. Wewe mheshimu Muumba wako, ndio alokupa hayo, na ukimheshimu Mungu wako utakuta unapata furaha kubwa sana, unapata amani kubwa sana, hata kama utapita kwenye magumbizi, kwenye mahangaiko makubwa kabisa na msisimko wa maisha, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe, basi utakuwa na amani. Nakumbuka Mtume Paulo alisema Mungu akiwa upande wetu ni nani huyu kinyume chetu? Kwa hiyo hatuwezi kuogopa chochote, hatuwezi kupungukiwa na furaha na amani katika mioyo yetu kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Namba 6, see life and yourself in perspective. See life and yourself in perspective. Usiwe mwepesi wa kujichukia au kuwa overreaction to a very body concern. Yaani wewe usiwe mtu wa kukurupuka kufanya maamuzi haraka. Angalia vitu katika usahihi wake na uhalisia. Be optimistic, be optimistic. Yaani kuwa mtu mwenye tumaini, eh? Kuwa mtu mwenye tumaini kwamba inawezekana, kama ipo ipo, unaweza, utafanikiwa popote kambi. Kuwa na misemo ambayo inaweza kusaidia kuendelea mbele. Namba 8, jiheshimu. Have mutual respect. Jiheshimu ili uwe na furaha, jiheshimu kwa sababu watu hawawezi kukuheshimu kama wewe mwenyewe hujiheshimu. Anza wewe kujiheshimu, vaa vizuri, ongea na watu vizuri, shirikiana nao, wasikilize, wasaidie, yani jiheshimu ili uheshimiwe. Na heshima, kumbuka, haiuzi popote, ila ikipotea kuirudisha inakuwa ni ngumu sana. Namba 9, penda unachofanya, fanya unachopenda. Take a pride in your work. Take a pride in your work. Tambua kila mtu anawajibika na wote tunawajibika katika nini? Katika kujengea taifa letu, kuletea taifa letu maendeleo, kuletea familia zetu maendeleo, kuletea kanisa letu maendeleo, kuletea imani yetu maendeleo. Kwa hiyo wajibika na jali kila mmoja anayewajibika, na penda kile unachokifanya, kifanye kwa bidii na kwa furaha kubwa. Hapo kweli utapata furaha. Panga malengo na matarajio yanayowezekana. Lower your expectation. Lower your expectation. Yaani usiwe na matarajio yasiyowezekana. Unawaza kujenga hewani. Ule msanii mmoja aliimba acha tamaa mbaya, eh? Aliimba ule wimbo kama mnaukumbuka, anaitwa nani? Anaitwa 20%. Anasema la ya macho kuona, ila sio kila unachokiona kinawezekana. Umeona? Acha tamaa, acha tamaa mbaya. Unaweza kutamani kujenga hewani lakini haiwezekani. Unaweza kutamani kubeba mimba wakati bado uko shuleni. Tumia akili kukataza na kadhalika. Mambo kama hayo yanaweza yakakusaidia wewe kulower your expectation, kufanya uwe na matarajio yanayowezekana na rafiki. Na kila unapokuwa unakuwa unaweka malengo yanayoendana na uwezo wako na kipaji chako na karama yako na maono uliokuwa nayo na elimu uliokuwa nayo na uzoefu uliokuwa nao, na kadri unavyozidi kukua, unavyozidi kupiga hatua, ndivyo unavyozidi kuongeza matarajio na malengo na mipango ambayo inawezekana. Natumaini kipindi hiki kimekupa furaha kubwa. Wow. Ciao. Bye.